Wahuni watamlea kweli.
Ukweli
Ukimwacha basi kuna watu vijiweni, ukimwacha atalelewa na watu ambao hawako vizuri kabisa. Sikiliza majuto haya ya huyu mtu mmoja aliyepatwa na kilichompata baada ya kuishi maisha ya uzinzi na uasherati. Kabla ya hilo, jitathmini kwanza, jitathmini kwanza ndugu yangu mzinifu, mwanamke uwe au mwanaume, muda wote ulioishi katika uzinifu, ulioishi katika maisha ya uasherati, kama ni utajiri na mafanikio, ulishakuwa tajiri kiasi gani?
ulishakuwa
Kama ni cheo, umeshapanda cheo mpaka stage gani? Lakini kama ni faida, umeshachuma faida gani? Mimi kama mimi ninasema wallahi thumma wallahi, hakuna chochote ulichokipata mzinifu wewe ya kujikuta mjinga na mwenye majuto makali.
zaidi
Na kama ni faida pengine ulioipata ni faida ya maradhi ya hatari na kuharibika kwa nyumba yako, lakini na hasara.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashkuruka ya rabbana wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk wa nakhla'u wa natruku man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allahumma thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatir as-samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fi khalqi ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah nasir awliyai wa mudhillu a'dai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa haliq fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, ikhwani fillahi ahbab rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla fi ula. Ala almar'i an ya'rifa anna almauta babun wa kullu an-nasi dakhiluhu. Ya laita ash-shi'ri ba'da al-babi mad-daru. Ad-daru daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fan-naru. Huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika liayi dari takhtaru. Ndugu Waislamu wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako kumcha Allah jalla fi ula. Ndugu Waislamu, ni lazima kila mmoja afahamu ya kwamba hakika ya mauti ni mlango na watu wote wataingia kupitia mlango huo. Laiti ungejua kuna makazi gani baada ya mlango huo. Baada ya mlango huo kuna makazi ya aina mbili. Baada ya mlango huo kuna makazi mema ya peponi kwa yule ambaye aliyefanya matendo mema yenye kumridhisha Mola wake Allah. Baada ya mlango huo kuna makazi mabaya ya motoni, makazi mabaya ya shari kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kumuudhi, kumkela na kwenda kinyume na Allah Mola wake. Hayo ndio makazi mawili kwa mtu. Hana mtu makazi mengine sio kwa moja ya mawili hayo. Ichunguze nafsi yako, iangalie nafsi yako, baada ya kifo itaingia mlango gani na itaenda kuishi makazi yapi? Ndugu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema Uzushi wa fitnatul fujari alladhina yaishuna hayata zina dhidda auladihim alladhina waladahum. Kichwa cha habari cha hutuba yetu ya leo kinatuambia uzushi, upotovu wa waovu wanaoishi maisha ya uzinzi na uzinifu dhidi ya watoto wao waliowazaa wao wenyewe. Ndugu Waislamu, kabla sijazama na kuingia ndani ya hutuba, tutambue ya kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, tukiwa ndani ya siku ya 10 au tarehe 10 ya mwezi wa Muharram mwaka mpya 1448. Inachopaswa kwako ni kuichunguza nafsi yako na kuiangalia ni kipi ambacho umekifanya katika mwaka uliopita cha kheri, na ni kipi ambacho ulichokifanya katika mwaka uliopita kibaya cha shari kunako kumuudhi Allah jalla jalalu, ili uweze kujirakibisha. Ndugu Waislamu, siku kama hii ya leo ni siku ambayo ina historia ni kubwa sana katika ulimwengu. Ni siku ambayo kama hii ya leo aliyopata kuangamizwa Firaun katika zama za Nabii Allah Musa alayhi salam. Ndio siku ambayo ya tukio ambalo walipata kuokolewa wana wa Israel kutoka katika mikono ya Firaun. Siku kama hii ya leo, katika hadithi ambayo iliyo sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza na anatuambia katika hadithi ambayo aliyoipokea al-Imamu Bukhari kwa nambari 2002, lakini na Imamu Muslim kwa nambari 1130. Hadithi ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qadima al-madinata faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura faqala ma hadha, qalu hadha yawmu salih, hadha yawmu najja Allahu bani Israil. Ndugu Waislamu, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda. Abdullah anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anatoka Maka kuelekea Madina, anafika Madina anawakuta Mayahudi wanafunga siku hii ya Ashura. Mtume akawauliza kuhusu jambo hili, akawaambia kwa nini mnafunga kila mwaka siku kama hii? Siku hii ina tukio gani? Wakasema hadha yawm salih, hadha yawmu najja Allahu bani Israila min aduwwihim. Hii ni siku iliyokuwa siku tukufu, ni siku ambayo iliyokuwa na historia. Wakasema ni siku ambayo Allah amepata kuwaokoa Bani Israil kutoka katika mikono ya adui wao. Fasamahu Musa, Musa alikuwa akiifunga siku hii kwa ajili ya kumshukuru Mola wake dhidi ya tukio lile ambalo Allah alipata kumwokoa kwalo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa inni ahaqqu bi Musa minkum, kama ni tukio hilo la ufungaji la kufunga siku kama hii, basi mimi siku hii ni haki zaidi, ina haki zaidi kwangu mimi kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akaifunga kisha akawaamrisha wafuasi wake waweze kuifunga siku hii. Ndugu Waislamu, ni siku ambayo yoyote yule ambaye amepata kuifunga siku hii ya leo ni siku ambayo ni tukufu, siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuifunga siku hii basi huyo atasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita. Man asbaha minkum yawma saima, nani ambaye amepambaukiwa siku ya leo akiwa ni mwenye kufunga na amefunga siku hii. Lakini siku hii ndugu zangu ni siku ambayo sisi leo hapa katika mimbari hii tutaiadhimisha siku hii kwa kuishi na wazinzi na wazinifu. Ikhwata alislami wal iman, khataru zina ala al-usrati wal auladi, hatari ya uzinzi, hatari ya uzinifu dhidi ya familia na watoto. Tumsikilize Allah jalla jalaluhu ndani ya Qur'ani tukufu, anatupa tasfia gani? Anatupa tazkia gani dhidi ya jambo hili la zina na uzinifu? Katika surati Isra aya nambari 32 Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ndugu zangu, hii ni aya maarufu, ni aya ambayo hakuna asiyeijua. Kila mzinifu aya hii anaitambua vilivyo kabisa ya kwamba Allah jalla jalalu ametukataza na amekataza kabisa jambo hilo. Allah anasema wala taqrabu zina, msikaribie zina, msikaribie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabilan, hakika ya zina ni uchafu uliokuwa mbaya kabisa, hakika ya zina ni uchafu uliokuwa mkubwa kabisa. Lakini na mafikio yake zina ni pabaya mno. Mafikio ya zina, mafikio yake ni mabaya kabisa. Ndugu Islam, mafuhumu ya aya hii tukufu yako wazi ya kwamba Allah hakukataza msizini, lakini msikaribie zina. Lakini hii inaonyesha njia yoyote ile ambayo inapelekea uzinifu, njia yoyote ile ambayo inaashiria kupelekea kuingia katika jambo la zina ni haramu. Lakini kuanzia katika mazungumzo yaliyokuwa machafu, maana yake inaanza kwenye mazungumzo. Siku zote mdomo ndio unaoanzaga kwanza salamu, kwanza kuita jina, jina hata mtu halijui, anamuita Fatuma, kumbe haitwi Fatuma, anaitwa Aisha. Inaanza kwenye mazungumzo. Lakini na mavazi kwa kina mama, mavazi ya hovyo kwa wanawake, lakini na starehe za haramu, mpaka kuishi maisha ya haramu, maisha ya kihuni haitakiwi. Lakini jambo la kusikitisha zaidi, jambo la masikitiko au masikitisho yaliyokuwa makubwa, watu wanaoishi katika zinaa na uasherati hugeuka kuwa maadui wa watoto wao wenyewe. Mtoto anayezaliwa hukosa malezi, hukosa malezi yaliyokuwa mema, hukosa upendo na hata uangalizi wa kimaadili. Mtoto anayezaliwa katika mazingira ya uzinzi na uzinifu. Dhulumul auladi bisababi alfujuri, udhalimu unaofanywa na wazinifu, ndugu Waislamu, kwa watoto wanaowapata kwa sababu ya ushenzi wao. Vipi watawaangalia na wataangaliwa watoto hawa waliozaliwa kutokana na njia hii mbaya kabisa? Sikiliza, katika surati Tahrim aya nambari 6, Allah jalla jalalu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, mliomwamini Allah jalla fi'ala, ukweli wa kumwamini kabisa, ziokoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe na mziokoe nafsi za watu wenu na jamaa zenu. Kutokana na nini? Kutokana na jambo la, kutokana na moto. Muokoe kutokana na moto. Mzazi anayezama katika masala ya pombe, lakini na starehe za haramu na uzururaji, huwa amekosa jukumu lake mzazi huyu mbele ya Allah jalla jalalu. Na hivyo vyote vinaenda mpaka kupelekea huko. Watoto wake wanabaki bila malezi mema mzazi huyo, bila elimu ya dini iliyo sahihi mzazi huyo, bila huruma tena, huku wengine wakiachwa na wakitelekezwa na wakiwa ni wenye kuzurura mitaani kama yatima kwa sababu ya ushenzi unaofanywa na wazazi wao. Kwa hakika huo ni uonevu uliokuwa mkubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, katika hadithi ambayo iliyokuwa sahihi iliyokuja katika hadithi katika kitabu cha Imamu Muslim na Imamu Bukhari, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume anasema jamani, kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni mchunga, na kila mchunga na kila mtu ataenda kuulizwa dhidi ya kile alichokichunga duniani. Baba mwanaume ataulizwa kuhusu watoto wake, watoto wake aliwaleaje, watoto wake aliwaangaliaje, watoto wake aliwalea vipi. Mama ataulizwa kuhusu nyumba yake, nyumba yake aliichungaje wakati mume wake anatoka huku nyumbani, mama anabaki na watoto, watoto wake anawaangalia vipi. Ikiwa mtoto ameharibika kwa sababu ya wazazi, ugomvi wa wazazi, mambo yenu yamepelekea mpaka watoto ikasababisha kuharibika, lakini ulevi wa wazazi au uzururaji wa wazazi wake na uhuni wa wazazi wake, basi mzazi huyo atabeba sehemu kubwa mno ya adhabu dhidi ya mtoto huyo. Watoto wengi hivi sasa wameingia kwenye madawa ya kulevya, Lakini na ujambazi na hata katika ukahaba, kwa sababu ya kukosa malezi ya kweli kutoka kwa wazazi wazinifu. Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, adibu auladakum fa innahum khuliqu lizamanin ghairi zamanikum. Jamani, waangalieni watoto wenu, waleni vyema watoto wenu na muwafundishe adabu watoto wenu, kwani hakika wao wameumbwa katika zama tofauti kabisa na zama zenu. Malezi ndugu yangu ni amana, na mtoto akiachwa bila malezi basi atalelewa mtoto huyo na mitandao ya kijamii, na hicho ndicho kitu ambacho kilichoko hivi sasa. Mitandao ya kijamii inalea kuanzia watoto, vijana mpaka na wazee wenyewe. Mzee unamkuta mtu hakukuwa na tabia aliyokuwa nayo, lakini kutokana na mitandao ya kijamii anabadilika. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu Waislamu. Lakini akiachwa mtoto huyu pia kadhalika atalelewa na wahuni mitaani, na wahuni watamlea kweli kweli, wahuni watamlea kweli kweli. Ukimwacha basi kuna watu vijiweni, ukimwacha mtoto atalelewa na watu ambao hawako vizuri kabisa. Ndugu Waislamu, sikiliza majuto haya ya huyu mtu mmoja aliyepatwa na kilichompata baada ya kuishi maisha ya uzinzi na uasherati. Kabla ya hilo, jitathmini kwanza ndugu yangu mzinifu, mwanamke uwe au mwanaume, muda wote ulioishi katika uzinifu, lakini ulioishi katika maisha ya uasherati, kama ni utajiri na mafanikio, ulishakuwa tajiri kiasi gani? Lakini kama ni cheo, umeshapanda cheo mpaka steji gani? Lakini kama ni faida, umeshachuma faida gani? Mimi kama mimi ninasema wallahi thumma wallahi, hakuna chochote ulichokipata mzinifu wewe zaidi ya kujikuta mjinga na mwenye majuto makali. Na kama ni faida pengine ulioipata ni faida ya maradhi ya hatari na kuharibika kwa nyumba yako, lakini na hasara nyingi kemkem na majuto katika mustakbali wa mambo yako. Kwa sababu mzinifu siku zote kama ni mwanaume, maana yake yeye atakuwa ni mtoaji. Pesa ambayo pengine ingemsaidia hapo, unamkuta ni pangu pakavu, hana chochote alichokuwa nacho. Amepata 100,000, anaipigia budget hii shilingi 50,000 hii ni ya kutoa, hii 50,000 hii ninaiweka kwa ajili ya kugawa ili niweze kupata vyombo vipya. Sasa hivi nataka nikabadilishe mazingira mazuri. Kuna watu wanatenga mpaka bajeti ya milioni 2 au zaidi ya hapo. Mbaya zaidi, kuna watu mpaka wananunulia mahawala magari na kuwajengea majumba. Hapo kuna mayatima, kuna watu wanaishi maisha ni ya dhiki, kuna watu wanaishi maisha ya hohehahe, wanalia asubuhi na mchana, hawana chakula, maisha ni ya hovyo mabaya. Unaenda kutoa pesa aliyokupa Mwenyezi Mungu kwenda kuhonga ili uweze kupata kitu kizuri. Subhanallah. Wa kama tudinu tudan, zina ni deni ndugu yangu. Unavyofanya na wewe hivyo hivyo ndivyo utakavyofanyiwa. Kama umezini na mke wa mtu, lazima na wewe utaziniwa tu. Kama umezini na mume wa mtu, na wewe lazima utaziniwa tu. Kama umezini na mtoto wa mtu, hivyo hivyo ndivyo ambavyo itavyokuwa kwako. Hapa hapa duniani Allah atakulipa, na huko akhera. Sasa huko ndio kwenye malipo ya ajabu kweli kweli. Allah anasema katika surati Nur mwanzoni kabisa aya nambari 3 anasema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika wazani la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Mzinifu wa kiume, mzinifu mwanaume haoi isipokuwa mzinifu mwenzake, na mzinifu wa kike haolewi isipokuwa mzinifu mwenzake, na mshirikina hivyo hivyo. Ndugu Waislamu, rajulun kana yaishu fi zaman wallahwi, rajulun kana yaishu fi zina wallahwin la ya'rifu baytahu illa qalilan wa auladuhu yabkuna jaw'an wa huznan wa ba'da sinina kabra ibnuhu wa sara min ahli aljarimati wal mukhaddirati fabaka al-abu wa qala aina khata'atu faqala lahu dhayya'atahu wa huwa saghirun fadhayya'aka wa huwa kabirun. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillah, Usikum marrata thaniya wa usi nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Ndugu Waislamu, ninarudi kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ala. Ndugu Waislamu, mtu mmoja aliyejikita katika maisha na starehe za ulimwengu, katika maisha ya uzinzi na uzinifu, hakuwa karibu na familia yake mtu huyo, lakini hakuwa pamoja na nyumba yake na watoto wake. Watoto wake wakiwa wanalala njaa, jamaa ameenda na amezama katika kimada. Watoto wanalalamika na wanalia njaa, baba yeye na wanaume wanawake tu ulimwenguni. Baada ya muda, baada sinin, kabra ibnuhu wasara min ahli aljarima wal mukhaddirati. Mtoto huyu mmoja katika watoto wake bwana huyu alivyokuwa mkubwa, mtoto huyu akabadilika mtaani, akawa ni muuza madawa ya kulevya, lakini na kufanya vitu vibaya katika jamii, kuiba vitu vya watu na kufanya mambo yote ambayo hayafai. Lakini baba huyu akawa ni mwenye kulalamika. Baada ya muda kwenda, akalalamika, akawa analalamika kwamba mimi nilikosea wapi? Watu wakawa wanamweleza, wanamwambia, wewe kama ni kumpoteza mtoto wako ulimpoteza angali alivyokuwa mdogo, ulivyokuwa umezama, pengine kuna mahala ulikosea wewe na uliteleza, na yeye mtoto sasa anakupoteza angali tayari kashakuwa mtu mzima. Ndugu Waislamu, wito wangu kwa wazazi, wito wangu kwa wazazi na walezi, ya maashara al-abai wal ummahati, enyi wazazi, mababa na mamama, ittaqullaha fi auladikum, mcheni Allah na muogopeni Allah kuhusu watoto wenu. Fa innal aulada amana, mtambue ya kuwa hakika ya watoto ni amana. Walaisu lu'batan lishahawati wal maasi, watoto sio kitu na sio vitu vya kuharibiwa kwa sababu ya starehe zenu, lakini na matamanio yenu na maasi yenu. Ikhwani fillah, inna zina la yufsidu fardan wahidan faqat bal yufsidu usran wa ajyalan kamilan. Ndugu Waislamu, tutambue ya kuwa hakika ya zina na uzinifu haiharibu mtu mmoja tu peke yake, hapana, isipokuwa inaharibu familia na vizazi vizima. Ndio ile, kama wewe ni mzinifu, kama wewe maisha yako ni ya uzinzi, basi utambue hiyo unajitengenezea mazingira ya kuja kuharibu kizazi chako na familia yako. Wa inna al-aulada alladhina yuhramuna min at-tarbiyati wal hanani kad yatahawaluna ila dhahaya lilmujtama'i washaitani. Hakika watoto ambao wanaokosa malezi, watoto ambao wanaokosa huruma kutokana na uhuni wa wazazi wao, watoto hao hugeuka kuwa waathirika katika jamii, lakini na hukua katika mazingira ya watoto wa kishaitani. Fatubu ila Allahi taubatan sadiqa, fanyeni toba iliyokuwa ya kweli enyi wazinifu mliokuwa na tabia hizi. Lakini warji'u ila buyutikum wa auladikum qabla an ya'tiya yawmun la yanfa'u fihi nadamun, rudini katika familia zenu, rudini katika majumba yenu kabla haijafika siku ambayo haitomfaa mtu na hayatomfaa mtu majuto siku hiyo. Ndugu Waislamu, tunamuomba Allah jalla jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min ahli alquran, Allahumma ij'alna min ahli tauba, Allahumma jamilna bil afiyati wassalama.